Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana katika chaneli yangu ya Dr. Merry. Najihusisha na mitishamba pamoja na tiba asili. Mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mara ya kwanza unaungana na darasa langu hili la mitishamba, na kuomba subscribe, share video, like na kucomment hapo, kutoa maoni yako kuhusiana na hii video. Karibu sana, namshukuru Mungu sijambo, na mtumaini wangu wewe pia ujambo huko. Na pia tunaendelea na madarasa ambapo leo naenda kufundisha vitu vizuri sana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kufaidika nayo kwa uzuri kabisa na iweze kukusaidia. Kama kawaida, huu unauona katika picha, huo ni mtulatula au mkubaliwa. Kwao una majina mawili, mtulatula, ndulele. Kwa majina ya tiba tunauita mkubaliwa. Mkubaliwa una kazi nyingi sana katika tiba. Tunatumia katika mambo mbalimbali, katika chango, kuhusiana na uzazi, ngiri, mambo kede kede, wale wanaosumbuliwa na bawasiri, watu wanaosumbuliwa na maradhi kede kede yanahusiana na usaidizi wa huu mmea. Lakini leo ninaenda kufundisha tiba nzuri sana inayohusiana na mambo ya kesi. Una kesi mahakamani au umeshtakiwa, unataka jambo lako liishe kwa wepesi, lisichukue muda. Unachotakiwa kwenda kuvuta hiyo mizizi ya mtulatula. Chimba mizizi yako yote vizuri, ukirudi nayo nyumbani usisahau pale unapochimba uombe. Omba kuchimba huo mti, mmea ambao utanuia shida yako na utaondoka nayo nyumbani kwako. Ukishafika nyumbani, basi chukua kisu, utaparua mizizi, ina magamba yake. Kwa hiyo utaparua magamba ya mizizi, utaparua. Ukishamaliza utaanika juani ikauke. Hakikisha inakauka vizuri na utaitwanga. Ukija kuitwanga utapata unga wake hivi. Huo unga utachukua nguo yako moja, hasasa nguo za juu, t-shirt, shati, blouse. Hizo ndo nguo ambazo utatumia kufulia pamoja na huu mkubaliwa mizizi yake. Unapofua nguo yako hiyo ambayo unajua kabisa hii nguo nikifua ndo nguo ambayo nitaenda nayo katika kesi au nitaenda nayo mahakamani, basi hiyo nguo utafulia pamoja na huo mkubaliwa wa unga. Lakini hakikisha yale maji ya mwisho ambayo unasuuzia, basi utatia huo mkubaliwa. Ukishamaliza kufua, uchafu umeisha, muda wa kusuuza, utachukua huo mkubaliwa utautia mule ndani katika maji. Maana unachota unga kidogo, unatia manuizi yako, unatia mule kwenye maji, unadumbukiza shati lako kama ni blausi, unaenda kuianika. Ukimaliza hapo, utaiweka vizuri, utahifadhi kwa ajili ya maandalizi ya kwenda katika kesi yako. Hapo siku ya kesi utachukua mzizi mmoja wa mkubaliwa ambao utaonena nao, utazungumza nao huo mzizi na utaweka katika mfuko, au kama huna mfuko basi utaweka katika pochi huo mzizi mmoja ambapo unaenda kwenye kesi, utaweka katika pochi. Ukishaenda umerudi, basi jambo lako litakuwa lepesi na utasikilizwa kwa urahisi kabisa. Hakikisha unapoenda katika kesi yako au kwenye shtaka lako, hakikisha unafanya kama nilivyokuelekeza. Tumia huu mmea wa ndulele, ni mzuri sana. Lakini pia mmea wa ndulele, mizizi yake ni tiba ya ngiri. Wanaosumbuliwa na ngiri na hata wale wanaosumbuliwa na chango, hii mizizi ukiitwanga ukaweka katika maji ukachemsha kidogo tu, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka siku 10. Wanaosumbuliwa na chango, tumbo linauma chini ya kitovu, hiyo ndo dawa yake na inasaidia sana, na changamoto yako itaisha kabisa kama utatumia dozi kama ninavyokuelekeza hapo.
Kwa hivyo hizo ndo faida za mmea wa mndulele katika kutibu maradhi ya chango na ngiri, na pia katika kusaidia kiroho unapoenda kwenye kesi. Kwa hivyo utafaidika na hiyo mizizi, na usisahau kuleta mrejesho kwenye jambo lako ambalo umefanikisha. Basi tunaomba na mrejesho hapo kwenye comment, nimefanikisha jambo langu jamani, nashukuru, sio mbaya. Naitwa Dr. Merry, naomba share video hii na wengine wapate elimu hii. Comment yako ni muhimu, like video hii ili wengine nao waweze kupata video zangu, na pia ushare, subscribe na kuomba uwe mwanafamilia ya Dr. Merry, tuwe familia kubwa ya Dr. Merry. Basi mpendwa mtazamaji, nakushukuru sana na nikutakie